Uboreshaji wa awamu ya kwanza umefanyika ukiwa na mafanikio makubwa. Sasa tume katika kupanga lini ifanye uboreshaji ilikuwa inalenga kupata mafanikio makubwa na kuanza uboreshaji kwa muda na wakati ambao itapata mafanikio makubwa. Bahati nzuri, uboreshaji huu wa awamu ya kwanza umeweka dhahiri kwamba kumbe tume kwa kuchagua muda iliyokuwa imeuchagua ilikuwa haikufanya makosa. Cha msingi tulikuwa tunataka kuachieve maximum ya malengo ambayo tulikuwa tumejiwekea. Kwa mfano, tungeamua kwa mujibu wa sheria kufanya uboreshaji wa kwanza mwaka 2016 kwa sababu sheria imeweka masharti kwamba daftari la kudumu la wapiga kura litaboreshwa mara mbili kati ya uchaguzi mkuu uliopita na siku ya uteuzi wa uchaguzi mkuu unaofuata. Kwa hiyo hata mwaka 2016 tungeweza kufanya uboreshaji, lakini kwa kufanya hivyo tungekuwa tumewapoteza watu wengine ambao hawajafikia miaka 18, au sio? Sasa kwa mfano huo tu mmoja, ndiyo maana kwa sababu kuna watu wana hoja nyingi, tukaamua kufanya uboreshaji katika muda na wakati ambao tumefanya. Ya siku zitakazotumika katika uandikishaji wa awamu ya pili na siku zitakazotumika katika uwekaji wazi wa daftari la kudumu la wapiga kura, daftari la awali. Ningependa nisisitize kwamba kinachowekwa wazi au kitakachowekwa wazi katika kipindi cha kuweka wazi daftari la wapiga kura la awali si daftari la wapiga kura. Hili litakuwa ni daftari la awali. Kwa Kiingereza tunaweza tukasema ni provisional voters register. Hii ni provisional. Sasa kwa utaratibu ambao tume tumejiwekea, hatutoi provisional voters register kwa wadau wetu. Wadau wetu tunawapa register hapo wakati utakapokuwa umefika. Kwa wakati huu itatolewa provisional voters register, yani daftari la awali, kwa madhumuni ambayo tayari mmeshaelezwa: kuhakiki taarifa za wapiga kura, dhumuni la kwanza, kuwawezesha wananchi ambao wangependa kutoa pingamizi waweze kutoa pingamizi kwa mujibu wa sheria na kanuni za uboreshaji, na wananchi wengine kupata fursa ya kujua ni vituo gani wakati utakapofika wa kupiga kura katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa mwaka huu, waweze kujua na kubaini ni vituo gani watapigia kura, na vile vile kutoa ruksa kwa fursa kwa wananchi kuweza kuhakiki taarifa zao au kurekebisha taarifa zao. Kwa hiyo ndugu Mlisi, ni kwamba kwa wadau wetu vikiwemo vyama vya siasa, hatutoi kwa utaratibu tulionao, hatutoi daftari la awali kwa wakati huu, ila wakati utakapofika wadau wetu watapewa daftari. Hilo la kwanza. La pili, siku za uwekaji wazi na siku za uandikishaji katika awamu ya pili ya uboreshaji. Kama utakuwa umesikiliza vizuri, Sio siku 3 kama ulivyosema, ni siku 4. Na mambo haya kama tulivyosema, uandikishaji wa awamu ya pili na uwekaji wazi wa daftari vitakwenda sambamba kwa siku 4 kwa kila ruti. Sijui tumeelewana mpaka hapo. Alafu kuhusu ratiba ya uboreshaji wa awamu ya pili, routes zitakuwa ni zipi? Kama umelisikia vizuri, kitu tulichotaja kwa mazingira tulionayo ni kwamba tunatarajia uboreshaji wa pili uanze tarehe 17 mwezi April. Na kama ambavyo tumekuwa tunasema na jinsi ambavyo tumekuwa tunasisitiza ni kwamba wadau wetu wakuu hususan vyama vya siasa vitakuwa vinapewa taarifa zote muhimu. Sasa kwa kuwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi kutokana na hali ya ugonjwa uliojitokeza imekuwa ikijipanga, na kwa kuwa kujipanga huko tulikuwa bado tunaendelea nako, hatujakamilisha, lakini tunatarajia kukamilisha kabla ya uboreshaji. Taarifa rasmi ya ruti ipi inahusisha mikoa ipi itatolewa nadhani wiki ijayo. Na kama tulivyosema ni kwamba wadau wetu wakuu vyama vya siasa, ratiba kamili mtaipata wiki ijayo, na kwa vyovyote vile tume haiwezi kuingia katika zoezi kubwa kama hili bila kuwapatia wadau wetu tarehe na routes zina tulikuwa tumeshapanga routes, lakini kwa kuwa kwenye mkoa wa Arusha kulitokea hicho kilichotokea, kwa hiyo imebidi kama tume tukae tena ili tuweze kuangalia sasa mikoa gani itaanza na mikoa gani pengine tutamaliza nayo, lakini baada vile vile ya kushauriana na wataalamu wa kiafya. Hatutafanya hivi. Kwa hiyo vyama vya siasa vinayo haki ya kuweka mawakala katika vituo vyote vya uandikishaji kama ambavyo ilikuwa katika uboreshaji wa awamu ya kwanza. Na katika uboreshaji wa awamu ya pili, haki ya vyama vya siasa ya kuweka mawakala iko pale pale na hakuna utaratibu wa masuala ya kuapa au kuapishwa. Mfumo unaoitwa AFIS, Automated Fingerprints Identification System. Mfumo huu unatumika kuchakata alama za vidole, na katika uchakataji huo, mfumo huo unaweza ukambaini mpiga kura aliyejiandikisha zaidi ya mara moja. Na ndio maana katika kujibu swali la ndugu Munisi tumesema kwamba katika hatua hii hatutoi daftari la awali kwa wadau wetu. Daftari la awali la wadau wetu litatolewa baada ya, pamoja na mambo mengine, mfumo huu wa AFIS kuwa umetekeleza majukumu yake ipasavyo, na kwa maana hiyo daftari ambalo litakuwa clean, jeupe, ndio atakabidhiwa wadau wetu vyama vya siasa. Hili la pili lililojitokeza nadhani kwenye ruti ya mwisho ya uboreshaji wa daftari la kudumu katika awamu ya kwanza la BVR kits zetu kuwa na matatizo ya hitilafu ya hapa na pale. Nadhani waheshimiwa viongozi wa vyama vya siasa mtakumbuka kwamba uboreshaji wa awamu ya kwanza ulianza mnamo mwezi Julai mwaka jana mkoani Kilimanjaro, Na Arusha. Na hitilafu hizi zilianza kujitokeza kwa kiwango zilivyojitokeza katika awamu ya mwisho Dar es Salaam. Nadhani mtakubaliana na mimi vile vile kwamba BVR kit hizi zilikuwa zimechoka katika ruti hii ya mwisho kwa mikoa ya mwisho ya Dar es Salaam na Pwani. Na kwa kuwa hakukuwa na muda wa kuzisafisha, kuziangalia na kuzikarabati, matatizo hayo yaliweza kujitokeza, lakini tume iliweza kujipanga na kufanya marekebisho ya hitilafu zilizojitokeza, ikiwa ni pamoja na kuongeza siku 3 kwa upande wa uboreshaji wa awamu ya kwanza katika mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo tulivyojipanga kama tume ni kwamba baada ya routes zote za awamu ya kwanza kukamilika, kitu cha kwanza ni tume kuhakikisha kwamba imepitia, imeangalia, imekarabati BVR kits zote tayari kwa uboreshaji wa awamu ya pili. Kwa hiyo hilo vile vile tumelizingatia, na kwa sababu hizi ni mashine, kwa madhumuni ya kikao hiki niweze kusema tu kwamba tuna imani kwamba tutakwenda nazo vizuri, na kwa kuzingatia kwamba kutakuwa na routes 3, bila shaka BVR kits zetu zitaweza kumudu mikiki mikiki ya uboreshaji wa awamu ya pili.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.